Mimi nikamtazama bila kuongea. Mbona una raha? Aliniuliza na kuweka glasi mezani, alafu akanishika. Nina hofu ukishika mimba itakuwaje? Wewe ni mwanafunzi ujue. Mimba sitoshika jamani. Kwa nini? Sintameza pitu. Tena leo leo. Pitu? Pitu inazuia nini? Ndiyo, sijali, inazuia mimba kabisa. Inauzwa shilingi ngapi? 5,000. Basi nikifika home nitakutumia hiyo buku 5. Umeze hiyo pitu. Maana naogopa sana kufungwa mimi. Wewe bado ni mwanafunzi. Usijali, nitatumia pesa yangu. Wewe usiwe na wasiwasi. Kweli? Ndiyo. Selina alichukua glasi yake ya waini na kuanza kuninywesha. Kunywa basi kaka. I'm sorry maana tumefanya kwa bahati mbaya. Wewe bado ni kakangu tu. Nafurahi kusikia hivyo, nilisema na kunywa kinywaji alichokuwa ananinywesha. Tulikunywa tukanywa tukanywa na kunywa, alafu mimi kwa njaa zangu niliinuka na kwenda mezani nikaanza kufakamia pilau. Nilitafuna vibaya mno, yani nilikula kama sitokula tena. Yeye alibaki sofani anaendelea na simu yake. Nilipomaliza kula vizuri, nilipiga maji glasi nzima, kisha nikainuka kwenda kula alipokuwa. Alipoona namfuata, aliinuka na kunifuata. Akanikumbatia mimi. Mimi nikanyanyuka. Kumbe bwana demu mwembamba raha sana. Unambeba unavyotaka tu kama ulikuwa haujui. Alinizungushia miguu mgongoni huku akinisifia. Sijawahi kuenjoy kwenye birthday yangu kama leo. Hata hivyo nashukuru sana. Ila kuna kitu kimoja sijakufanyia. Kitu gani? Nataka ninyonye hiyo rungu yako. Maana hujaniletea zawadi hata ya Big Bomb. Basi naomba ninyonye hiyo, iwe ndo zawadi yangu pekee. Ah, mbona mtihani sasa huo? Amna, twende chumbani kwangu. Na ukishuka basi twende. Ah, no, kwani mimi mzito? Twende ukiwa umenibeba hivi hivi. Alisema na kunilazia kichwa chake begani kwangu. Wapi sasa? Ingia hii varanda, alafu chumba cha pili kushoto, alisema Selina, na mimi nikafanya hivyo nikiwa nimembeba. Nilitembea naye nikihesabu vyumba 1, 2. Nikamuuliza hapa au? Ndiyo, ni hapo hapo, alinijibu Selina. Niliufungua mlango na kuingia ndani. Tulipofika ndani nilijaribu kumdondosha kitandani, lakini alizidi kuning'ang'ania. Akawa amenikumbatia na miguu huku akinizungushia. Lala basi hapo kitandani, nilisema, lakini alikuwa hataki. Kaselina kadogo ila kakorofi. Kaliniingiza ulimi sikioni kakanitekenya bana. Nikachanganyikiwa mtu mzima na kuhema, alafu kaliushusha taratibu hadi mdomoni. Akaanza kucheza na ulimi wangu. Fimbo yangu ilianza kusumbua kwenye suruali, maana kila tulipotaka kuviringishana ndo kitenge kilikuwa kinamtoka. Nilimpa denda la uhakika, alafu nikawa namtekenya hadi akaniachia na kujisokota kama nyoka, lakini ulimi wangu alikuwa hauachii. Mikono yake mitukutu ilisogea mpaka kwenye mkanda wangu, akafungua suruali akaishusha pamoja na boksa, alafu akaanza kuishika shika fimbo yangu huku akizidi kujisokota sokota na macho anafumba. Oho, kiukweli huyu mtoto kwa raha alizokuwa ananipatia kila nikimtazama, yani muda huo hata kumuoa nilikuwa niko tayari. Alipapasa mpaka nikalala kitandani chali, lakini ulimi hakuuachia. Alinipanda juu yangu huku mate akizidi kuninyonya. Mtoto Selina alifanya makusudi, alishuka kifuani akapabusu, alafu akaishika tisheti yangu na kuivua. Mimi nikanyanyuka, akaivua tisheti yangu alafu akanilaza na kunishusha taratibu Akaenda mpaka kwenye maiki akaishika kama Zuchu bwana, akiwa anataka kuperform jukwani. Aliizamisha mdomoni na kuiumauma. Oho, Mnyamwezi, si nikajiona kama nipo kwenye sayari ya saba huko. Nikasema oh oh, ah ah. Nilisema kwa hisia baada ya kulambishwa mate, alafu alitoa mdomoni, ndo akaishika suruali na kuivua yote. Baada ya dakika moja tulikuwa wote uchi. Kaka J, eh? Utulivu hivyo. Mimi ngoja ninyonye pipi yangu ya birthday. Aliniambia kwa hisia. Sikumjibu. Nilikaa kimya na kumwacha afanye kile anachokitaka. Alinyonya akanyonya kama dakika 2 hivi. Hisia zikaanza kunipanda, nikawa namzuia ili nisimmwagie mdomoni. Nilijaribu kujikunja huku na kule kuitoa mdomoni, lakini kila nilipoelekea kiukweli alinifuata. Oho, kila nilipoelekea si akawa ananifuata bwana. Nilikunja mgongo kurudi nyuma ukutani, lakini hakuiachia. Alifuata huko huko ukutani. Niliendelea kuhangaika msikilizaji, nikihema kwa nguvu. Feelings za haya mambo sio mchezo, asikwambie mtu. Nilinyanyuka kupiga magoti, lakini naye alinyanyuka na mimi fimbo ipo mdomoni, hataki kuiachia. Oh, baby acha basi, natosha jamani. Si nikasema hivyo kwa hisia huku nikimshika mabega na kumsukuma. Ila alichokifanya akashika mapaja yangu na kunipiga mweleka kama John Cena. Alafu nikadondoka chali kidume. Bado fimbo ilikuwa ipo mdomoni mwake. Hivi haya mambo umejifunzia wapi? Nilimuuliza huku nikishika kichwa changu na kukichochea ili ninyonywe vizuri. Baada ya dakika 6 ilikuwa imeloa, na mimi nikasema ngoja nimuonyeshe sipo nyuma sana. Inatosha, acha na mimi nikunyonye. Nilisema ndo nikamvuta, akakubali kuiachia. Akaja hadi kifuani na kunipa mate, huku nikimgeuza taratibu na kumlaza chali. Nilipomaliza kumlaza chali Selina, nilienda hadi kwenye vimaziwa vyake vidogo vidogo hivi nikaanza kuvinyonya. Selina akaanza kupiga kelele za raha kwamba anajisikia utamu. Alisema kwa hisia sana ile miguno yake binti huyu, jamani Selina. Mimi nikachukua dole langu na kulipeleka kunako, nikapate Kenya pale kwenye kibompoli. We binti wa watu, ah, mume wangu wewe, likamtoka hilo wakati hatujafunga hata ndoa. Alisema kwa hisia. Zile kelele ndo zilikuwa zinanifanya nizidi kupagawa. Nikuibie tu siri wewe mwanamke, unapofanya mapenzi na mumeo zile kelele ndo huwa zinaleta hamasa. Sio unatulia tu kaa boga, pumbavu. Basi bana, nilichukua kitenge chake Selina, nikakitumia kufuta kitumbua chake vizuri, alafu nikasogea nyuma na kupanua mapaja. Nikakitazama kimenyolewa muda sio mrefu. Ulinyoa leo leo bila shaka, si ndio? Ndio, nilinyoa kwa sababu uliniambia unakuja. Kwani tulipanga tunanilio? Nisingekubali uondoke bila kupata utamu. Alisema maneno yaliyonipa hamu zaidi. Nilipeleka ulimi wangu taratibu kwenye kiharage na kukitekenya, alafu nikaanza kudeki kwa kulamba, nikawa napanda juu na shuka chini. We, Selina wa watu. Alikuwa anatoa kelele kwa hisia huku akizungusha miguu katika shingo yangu, ndo akanibana vizuri. Nilichokifanya ni kumnyonya kama nataka kuking'oa na lipsi zangu jamani. Wewe mtoto wa watu alianza kupiga kelele jamani. Alipiga makelele, mimi nikabinua miguu yake juu, nikamnyanyua nikawa namtazama kunako, alafu nikazamisha kidole ndani, huku ulimi ukiwa pale kwenye kiaraga unaendelea kucheza cheza. Oho, akasema baby please, please baby, oh, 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 usininyime hani wewe. Alisema kwa hisia mtoto wa kike na kujipanua. Akanivuta kwa nguvu, tukakumbatiana na deni la juu. Alafu mkono wake ukawa unaitafuta tafuta fimbo yangu, si akajilengesha, ikaingia yote. Baby, alisema kwa hisia huku akinikumbatia na kunipa mabusu motomoto shingoni. Nilianza kuchochea taratibu huku nikimuuliza maswali, unajisikiaje? Baby tamu, alisema Selina huku akishindwa kujibu maswali yangu. Mimi nikazidi kuchochea na kurudisha swali tena, unajisikiaje baby? Tamu honey. Tamu baby. Aliongea kwa utamu aliokuwa akiusikia, sio wa nchi hii. Sasa nikaamua kuichomoa makusudi tu, huku nikimtazama usoni mtoto huyo.
Alikuwa amefumba macho na mdomo kuachama kidogo, alafu akawa anahangaika kuitafuta ilipo. Alipoipata akajilengesha, lakini mwamba sikutaka kuizamisha. Nikaona ameshika kalio langu, akanishusha chini. Vup, nikaingia mpaka mwisho bwana. Oh, oh, baby tam, alisema mtoto wa kike. Nikasikia sauti ya maji maji inakuja, tayari ashafika. Alafu ule ushirikiano akaupunguza, na mimi nikazidi kuchochea mpaka nikafika kunako. Naam, ilibidi tupumzike baada ya wote kupeana raha zisizo na kifani. Nililala pembeni yake Charlie huku nikiwa na hema kwa sauti, alafu naye akalala pembeni yangu huku akiwa anazidi kutoa sauti fulani hivi kama mguno. Nilijisikia ka usingizi kwa mbali kakiniita, na mimi nilitaka kukakubalia kale kahali eti nilale, lakini kila nilipokumbuka kuna katoto kako pembeni yangu, hakika nilishindwa kulala kabisa, hasa pale nilipokuwa nasikia sauti ya kihema hema. Kwa kweli nilibaki na muwaza tu yeye. Selina. Eh? Wewe ni mtamu. Nilimwambia hivyo. Yaani kabla hajajibu kwanza alikuja kunilalia kifuani. Asante, na wewe pia ni mtamu pia, alisema kwa sauti yenye kubanwa kwa pua kutamu. Nilimkumbatia na kumpandisha juu yangu. Sikujua. Sikujua kama mwanamke mwembamba ni mtamu kiasi hiki. Hakika nimeenjoy. Unajua kila kitu, sio mapishi tu, sio kumpagawisha mwanaume. Kila kitu najua. Jamani, asante. I wish ningemaliza shule uwe karibu yangu kila mara nikupe. Niliguna huku nikimpapasa tu makalio, tukalio twake tudogo tudogo hivi. Au usinishike huko, zitapanda please. Ah, alisema kwa hisia huku akinikumbatia na kunipa denda tena. Mwanamke kama huyu huwa anafanya uume usimame kwa haraka sana jamani. Mimi singeweza kuvumilia. Nilisikia ikisimama yenyewe, maana alikuwa anazidi kujisokota kifuani mwangu. Ah, sikasimama huku akizidi kunipa utamu. Alafu aliupeleka mkono nyuma yake akashika na kujipiga piga nayo makalioni. Pa pa pa. Yaani ndio ikawa inasimama vizuri kabisa. Akajiwekea, si ikaingia. Alijikunja kama nyoka huku ikiwa imeingia robo tatu. Akaanza kuhema huku akilia. Huwa sipendi kabisa jamani. Ah, ah. Upendi nini? Sipendi kunyimwa hii kitu. Tukifunga shule lazima nije kwako. Alizidi kulalamika jinsi alivyokuwa anasikia utamu kutoka kwangu. Ni mkali jofu bwana. Unanipagawisha sana Selina, yani wewe. Ningejua ungekuta kitambo tu niisha kuomba. Nilishatamani pia ila nikaogopa utaniona mimi malaya, alisema. Sasa mimi nikamgeuza na kulala juu yake, nikapiga pa pa pa. Alianza kupiga kelele sana mwanamke yule. Ui, ui, mama, tram mume wangu. Alinipagawisha na mimi mtu mzima nikawa nachochea bwana. Nilipoona kinachelewa ikabidi nipumzike, lakini akanivuta kwa nguvu na kunikumbatia. No, sipumzike, nipe tamu, alisema huku akinitazama kwa jicho legevu. Niliendelea kuchochea na denda likazidi kumpatia mwanafunzi wa form 2, lakini ladha yake ya chuo kikuu. Alianza kunibembeleza huku akinipa maneno matamu. Baby, na nili yako tamu bwana. Sijakukutana na kama hii. Kubwa lakini haiumizi. Ah we, najisikia raha, alisema huku akiwa anakata kiuno na kuniambia, usiogope baby, kujua ndani, kujua nani, nitameza vidonge sawa hani? Yeah, yes baby, nilisema huku nikimkatikia, akawa anapiga mikelele mpaka nikamkojolea cha tatu, alafu akanishukuru. Thank you baby for celebrating my birthday with me. Nimeenjoy sana, endelea kunikumbatia ili nizimwagie vizuri.
Alisema mtoto wa kike. Hakika nilisikia furaha kulala na mtoto huyu yule Selina, rafiki wa mdogo wangu Mary. Baada ya hivyo vitatu, tulienda kuoga pamoja, alafu tukaenda sebuleni kula tena na kunywa waini. Saa 1 usiku nilimwaga na rudi zangu nyumbani, niko mwepesi kabisa. Tushaimaliza birthday yake, kikubwa zaidi. Baada ya wiki moja Selina alinitumia ujumbe. Hello kaka. Niambie. Kaka, kesho naenda shuleni huko Morogoro, hivyo nimesema nikuage. Usigune, niko na mama sokoni tunanunua vitu. Sawa, nikutakia masomo mema. Asante kaka, bye. Poa. Chatting yetu ilisha vile. Sikujali, maana hatukuwa kwenye mahusiano ila tu tulifanya kwa mihemuko. Saa 1 jioni alinitumia ujumbe wa mwisho, kaka Jofu, asante sana kwa kunisherehekesha siku yangu ya kuzaliwa. Tangu nimezaliwa sijawahi kuenjoy birthday yangu kama siku ile. I wish nikifunga shule tuonane tena. Nilisoma ile message mara nyingi nyingi, ndipo nikamjibu usijali, kama nitakuwepo tutaonana. Asante kaka, kwa heri. Pamoja. Nikaiweka simu yangu chaji, alafu nikaenda kijiweni kubadilisha mawazo. Kuanzia kesho yake binti alikuwa hapatikani mpaka leo. Nafikiri akwenda shule na simu yake bwana. Labda atarudi, alafu tutaonana tena. Mwisho hadithi hii fupi kutoka kwa Mr. AB. Na niliyekusimulia naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.